Mwingine ananiambia ati I am boring. Ningejua venye nabo. Kwa sababu mate alikuwa anatema mate juu ya Bravo. I don't know what to call your name, but unasema nabo. Jamani, unasema nabo na nani watch? Chukua mkia yako, ngwasa kwa matako. Twende nalo. Okay. Let me tell you something here. Lazima itaeleweka. Lazima kieleweke. Lazima kieleweke hapa. Lazima kieleweke. Number one, why lazima kieleweke? Saa hii ushawahi ona mtu ambaye ako kwa hali ya ututi, maututi ama hali ya mtuti ama hali ya ututi ama ako kwa danger. Akiangalia huku kuna shimo, ataanguka. Kuna miti, for example miti iko katikati ya baharini ama katikati ya mto, na wewe umepanda juu. Ulikuwa unakimbizwa na lion ukapanda juu. Ukakimbia ukapanda juu. Ukaruka maji ukashika. Juu kuna nyoka. Chini kuna mamba. Hapa baharini kuna mamba. Juu kuna nyoka. Ukirudi huku kuna simba inakungoja. Utafanya nini? Sasa hii ndio kitu inafanyika kwa Bravo sai. That's what's happening sai kwa Bravo. Do you hear me? Najua unisikii, but acha nikuelezee. Saa hii Bravo ako kwa hali hatari. Anaweza kubali kila kitu. He's joking. This guy has not changed. Why do I say Bravo is joking? Number one, Bravo ako kwa hali ya ututi. Ameshikwa, yani amenaswa tena. Amenaswa na Mungu. Amenaswa na serikali, which is this year Fred ako hapo. Na amenaswa na uganga. Vitu vitatu. Nataka unisikize. So, anaangalia ni wapi nikijifanya nimeokoka nitasamewa, ni wapi? Nijifanya niko wapi? Ametapika damu, amefanya nini? Kama mnataka kujua Bravo amebadilika, leteni Pastor Joshua na Pastor Prince atuambie ukweli. Sijasema sa Pastor Elijah yo, Pastor Elijah is very powerful. But let Pastor Elijah, Pastor Joshua and Pastor Prince akuja tuambie, je, amechange ama la? Bravo ako kwa hali ya ututi, maana yake amejua saa hii asiponyenyekea. Kwani ile siku even though hawakuombewa ile siku, ile siku walifungwa, si alikuwa anaongea vizuri eh? So anaangalia yawa, jamani, nijifanye niko wapi? Venye alisikia simu yake iko station, ndugu yangu, nijifanye niko wapi? Wacha nijifanye niko kwa Mungu. DCI Fred niache, maana yake nisipojifanya nitapelekwa ndani, na nikipelekwa ndani DCI Kiplanyash, OCS Kiplanyash ndio yule, maisha yake iko vile. Haizi nitoa. OCPD ni mambo ninaona venye mambo iko. Sasa mimi nikiingia ndani ananitoa. Sitaona yeye ameogopa. Na sasa nikirudi ndani, who will nani ananitolea bond nitoke? Manake kule kwa court pia kesi zangu ziko kule. Nikiwa nitafungwa. Sasa wacha tu nijifanye niko huku kwa Mungu. Wacha nipige magoti chini niombewe. Mimi nimeshaona watu wengi wanabehave hivyo. Na mwishowe wako ni wale wale. Wembe ni ule ule. Ako huko, bado ako huko. Saa hii ananyenyekea tu ili akuwe free. Afriliwe. That's why nilisema kama mnataka kujua Bravo amebadilika, free him. This year Fred, free that guy. Leave him. Ukisamuacha, follow him under chini chini, mfuate pole pole.
Utapata Bravo ametengeneza kikundi ingine, utapata Bravo amefly to Congo, anaanza mpya, atakubali kuanza mpya. Maanake kwenda hapa Tanzania sio pesa mingi. Atarudi kwa beach yake huko. Na tena atatafuta mahali Charles ule mganga yako. Even though huyu Mavingumu huyu wasikilizani na yeye. Kwa sababu gani? Alisema vizuri jana, pesa ameshatumia pesa mingi 15 million kwa huyo jamaa. Na hajamsaidia. Unaona? Hajamsaidia. Sasa sahi itakuwa ngumu sana kumtegemea. Ndio maana unapata hawa watu hawa anakuja tu kukusana na wewe kama ameshapata mtu ambaye anaenda kwake. Boyfriend yake hawezi kusana na wewe kama ana mpango wa kando. Anatafuta tu njia ya kukuacha. Girlfriend yako the same. Ukiona girlfriend yako sasa amechange, yani amechange bwana, amechange. Vile anakutumianga message hatumi. Venye anakusalimianga asubuhi hakusalimii. Venye alikuwa anaongea na furaha na wewe hakuongeleshi. Yaani unaanza kujiuliza kwani what's happening here? Kumbe anatafuta njia ili mkae mbali. Conversation ikuwe less. Conversation ikuwe inakuwa chini. The more conversation inakuwa chini, the more mnaendelea kuachana. So that's the thing. Bravo is applying now, is joking with us. Atajifanya hataki Mavingumu. Hey. Zinaambia tu mimi siko hapo. Mimi siko hapo. Na mtakuja kuniambia. That guy ako kwa njia panda, ajui aende wapi. Akikuwa tafeted hapa, hataki kureply messages, hataki kuongea, ataregeshwa kule ndani. Na sasa unajua Mavingumu anamulika tu hivi. Ameongea. Ako vipi? Oh, anajifanya. Wacha nikaze tena. So that is what's going on here. Remember, the Bravo is being such with everybody. Everyone. Sasa tuseme amekuwa free. Mmemwacha free because mlikuwa na ngoja ili aongee ili apeleke sisi mali oh, nani yako. Which is good. Mimi nikiwaona nitafurahia. Nikiona Charles and Ibrahim nitafurahia. But tulisema kuna kitu mliniambia hapa. Nyinyi mafani mlikuwa nasema ati wakati Elvis and Champe aliombewa walisahau kila kitu. Wakati Mary aliombewa anakuja akasahau kila kitu. Sembuza Bravo ameombewa, nimesema ameolewa ama ameombewa. Wakati Bravo ameombewa, sasa mko na nguvu nasema Bravo will speak out everything. That guy has not changed. Hakuna kitu imebadilika hapo. Na mtakuja kuniambia. Sasa muongeeni tu. Mimi sina wivu na Bravo. Ah, ni yakwe wivu kwani baba yangu? Ni kwa wivu na yeye wana ananisaidia. Mimi kitu nasimamia tu. Bravo anabeba nyinyi ufala. Anabeba nyinyi ujinga. Ndio maana ndiposa nikasema kama mtaka kujua Bravo amebadilika, regesheni, free that free just this year free, just free that guy, muache. Alafu mnitafuta after one week sikie nini imefanyika. Kwa sababu the guy will not allow himself to be poor. Nimeenda.